Nilipokanyagisha huyo mama, nasikia wakati aliona tukiingia anasema mguu imeanza sasa. Moja ilikuwa moja inako juu na ingine moja ni refu kwa ingine. Yes. Sasa inabidi atembee na hizo crutch. Hiyo crutch sijui nipe niweke kwa hiyo gari yangu niendenge naye nikiambia Mungu umetukuka siku zote. Sasa nataka akuje kama hako tayari. Akuje tu ashuhudie ukuu wa Bwana. Wanasema yule aliyerudi akasema asante. Yesu akamwambia upone kabisa. Akuja mbio, akuja mbio, akuja hapa hapa. Piga Yesu makofi mazuri. Hiyo crutch. Hiyo crutch iko wapi? Hiyo mkwaju. Ameacha nyumbani. Sema ameacha nyumbani.
Ameacha nyumbani.
Unajua saa zingine miguu tatu. Daktari yako ndani ya nyumba, yeye ndiye atatuambia kama kuna mnyama ako na miguu tatu. Sidhani, si ndio? Sasa hiyo ni disability tu, mtoto wa mtu anatakanga kuwekea kwa maisha yako. Sema itaondolewa. Apewe mic aseme kidogo.
Bwana Yesu asifiwe. Shule hapa mbele na ninafunjikia tu hapa mbele. Kabla hata nifunjike, jioni nilikuwa nimeanguka mguu ingine, hii magoti imechubuka. Alafu tena asubuhi wakaniambia usipeleke mtoto shule, nikasema kwa nini wananikataza kupeleka mtoto shule, wacha nipeleke. Nikimpeleka hivyo nikaanguka na nikafunjika hii mguu. Nimetembea kila njia. Hii Isinya yote hakuna pastor mwenye hajawahi kusa hii mguu. Wananikusa leo, kesho na kesho kutwa inakataa. Ninatembea tena kwa hiyo vijuma. Lakini leo nimeona nimetembea.
Piga Yesu makofi mazuri. Sema na apone kabisa. Na hiyo ndio Yesu alisema. Sema Bwana, nimerudi tena. Yesu nakushukuru, wengine sijui, ila mimi Bwana ninajua umenipa.